Mwalimu mwenyewe alikufuata yeye kama yeye. Kwa hiyo usajili wako ni kutoka kwa mwalimu mwenyewe, sio ushawishi wa watu kwamba bwana sijui
Mwalimu mwenyewe. Kwa mwalimu moja kwa moja, sio ushawishi wa watu. Kwa hiyo kilichotokea pale bwana, mimi nikakosa ile penalti.
na ndio ulikuwa wa kwanza na watu wana imani na wewe.
Na ndo wa kwanza na watu wote wakajua kabisa huyu.
Halo, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha Legends Table. Leo tuko kama kawaida yetu, leo tuna mgeni wetu, ndugu yetu, mshikaji wetu, tuko na Bwana Said SWEDI. Pia niko na ndugu yangu Bwana Jabir Azizi kama kawaida yake. Karibuni sana bwana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana Kamkulu.
Nashukuru sana.
Tunafurahi ujio wako leo na nafikiri tulipotea jana kwa muda mrefu sana sisi.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Nafikiri kuna miezi kadhaa nafikiri mara mwisho tulikutana kwenye game zetu zile za kuenjoy.
Ndio.
Karibu sana, tumekuja tumekukaribisha leo katika kipindi chetu cha Legends Table. Nafikiri vijana wa Gen Z nafikiri wanataka kujua mambo mengi ambayo uliyafanya na hata wale ambao wa nyuma wakumbushie kidogo vitu ambavyo ulivyovipitia.
Sasa.
Kiukweli katika tasnia yetu ya mpira wetu wa miguu kuna mambo makubwa na mengi sana umefanya, nafikiri watu wanataka kusikia nini ambacho umekifanya. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa hiyo watu wa Gen Z wanataka kujua Bwana Said SWEDI ni nani?
Mimi nashukuru kwa ukaribisho wenu. Mimi naitwa Said SWEDI, ni mchezaji ambaye nilipita Simba na vilabu vingine kadhaa mpaka nimekuja kuacha mpira. Nashukuru Mungu sana.
Na sasa na tukianzia kwenye upande wa ulipoanzia mpira, labda ambapo ulitokea, labda ulianzia hapa Dar es Salaam na mkoani.
Ya, mpira nilianzia hapa hapa Dar es Salaam, kuna timu yetu ya mtaani ya vijana Ilala maarufu kama Kabakaika, vijana wale daraja la tatu nao nikaenda tena kuna timu nyingine mtaani inaitwa Tanda Republic Kariakoo pale.
Ndanda Kariakoo ni mtaa kama sikosei, si ndio? Kuna mtaa unaitwa mtaa Ndanda.
Ndanda mtaa kabisa.
Okay.
Nimecheza pale Ndanda, nikarudi tena vijana, baada ya kurudi vijana ndio nikapata nafasi ya kwenda juu.
Juu na timu gani ulianzia juu?
Mimi nimeanzia Simba moja kwa moja.
Yaani kutoka vijana ya daraja tatu kwenda Simba.
Nilipotoka vijana mpaka Simba.
Hapana, kuna uwezo mkubwa sana ulionyesha hapo hadi watu wamenani.
Mwalimu mwenyewe aliponiamua akaona jamaa ana kipaji basi niche.
Okay.
Hivi nani alikuhamasisha au ulimwona huyu bwana umemwadmire, bwana huyu mimi nataka kuwa mchezaji kwa sababu ya huyu? Tangu unaanza kucheza mpira, hivi ni nani alikuhamasisha wewe kuwa mchezaji mpira?
Asante. Mimi nilikuwa nampenda sana kuna mtu alikuwa Ramadhan Leni kiukweli, wakati huo kwa umri wangu japokuwa nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa namuona alikuwa Simba, alikuwa captain wa Simba. Anacheza namba 6 na mimi wakati huo nilikuwa nacheza namba hiyo hiyo kama yeye. Kwa yule jamaa alikuwa anani inspire sana, nilikuwa napenda sana jinsi anavyocheza.
Kwa hiyo na kwenye kucheza fullback ilikuja tu baadaye, lakini na wakati unacheza kwa nyuma, wakati unaanza ulikuwa unacheza midfield.
Hii kwa midfield mpaka namba 10, namba 8.
Yes, na sasa hivi na mimi kuna kitu nimeng'amua hapa kwa jinsi ulivyokuwa unacheza style yako, na unasema unaniambia namba 6, kweli mimi nakubali kweli ulikuwa namba 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Michael unaweza kucheza fullback, lakini vitu ulivyokuwa unafanya ni vitu vya watu ambao wanacheza ndani.
Ni kweli. Na hata hiyo namba 6 yenyewe kwa kutoicheza wakati huo, sababu nilikuwa bado kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo nikawakuta wale watu pale manguli pale wale namba zao.
Ambao wakongwe. Na wakina nani kipindi hicho walikuwa wakati unaenda Simba?
Pale niwakuta kina Betwel, niwakuta kina Keto, niwakuta kina Matola. Viungo walikuwa wengi sana kiukweli kwenye ile timu walikamilika.
Okay.
Sasa na mimi nikiangalia nilikuwa mdogo. Kwa hiyo ikaonekana kama kutakuwa na shida kwa upande wangu.
Kwa hiyo kutoka wewe kutoka kwenye nafasi ya midfield kwenda pembeni ilikuwa sio dhumuni lako, ni baada tu ya kuona nafasi imekuwa ngumu.
Sahihi. Na sio baada ya nafasi imekuwa ngumu, ni mwalimu mwenyewe aliamua kunichezesha namba 2 siku tena katika mechi, kumbuka ilikuwa mechi kubwa kabisa Simba na Yanga. Mwalimu Mzirai aliniita kabla ya mechi kesho yake. Ilikuwa kule Njueni Kibaha. Akaniita akaanza kuniambia nimejipanga maana kesho wewe hivi. Jiandae saikolojia, unakutana na fulani, unakutana na Nyamila, na wakati huo Nyamila bado hajazeeka, bado yuko moto.
Kweli huyo.
Kwa hiyo ile kiukweli usiku sikulala vizuri. Kwa kuifikiria ile mechi sikulala vizuri, lakini kwa nashukuru Mungu nimeamka asubuhi, nimejiandaa na mechi na tukapata ushindi.
Okay, na hiyo mechi wakati unaifikiria ulikuwa unaifikiria tu mechi kama mechi au ulikuwa unamfikiria pia na mtu ambaye unakutana naye kwa upande wako ni Bin Jonas Lunyamila?
Kwanza nilikuwa naifikiria ukubwa wa mechi. Simba na Yanga kama unavyojua hapa nchini kwetu Tanzania inakuwa ni big match. Kwa hiyo hata baadhi ya wachezaji wenyewe wanakuwa na yes, wanakuwa na homa ya mechi, sio?
Pressure kabisa.
Lakini cha pili zaidi nilikuwa namfikiria sana ujamaa nitamkabali. Kwa sababu nilikuwa namuona mpaka sasa nakuja kucheza naye.
Sio kazi ndogo.
Ilikuwa wakati mgumu sana. Kweli.
Na hiyo ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza kabisa, si ndio? Ya Simba na Yanga ambayo wewe unacheza.
Ndio mechi ya kwanza kabisa. Ndio mechi ya kwanza kabisa.
Unakumbuka changamoto gani kubwa tangu unaanza mpira, kipindi unaanza mpira, ambayo kufanya wewe hadi da useme hii kweli changamoto kubwa kwenye mpira? Na unaona kuna kitu gani ulikiona kirahisi kwako wewe kuingia kwenye maisha ya mpira?
Changamoto kwenye mpira hazikosekani, na changamoto kubwa kabisa nilikutana nayo ni ule msimu wa mwanzo kabisa ambao niliingia pale Simba.
Unaingia Simba.
Unajua timu ilikuwa haifanyi vizuri. Timu ilikuwa yaani sijui ni timu aina gani, yaani ilikuwa haifanyi vizuri kwa ujumla. Kwa hiyo ikafikia hata ule mwisho wa usajili, nini mwisho wa ligi unaenda kwenye usajili, hakuna ambaye alikuwa na uhakika na nani atabaki kwenye kikosi. Na timu jinsi ilivyoenda na hata ripoti za mwalimu alizoziandika wakati huo mwalimu alikuwa Kibadeni. Kwa hiyo ile mimi haikunipa, tuseme haikunipa usingizi vizuri kwa kufikiria je, msimu ujao nitakuwepo au sitokuwepo.
Nimo.
Ya, hiyo ilikuwa changamoto ambayo nilikutana nayo kwa msimu wa kwanza. Kufurahia mpira kama nilivyoniuliza ndugu yangu hapa, mpira nilifurahia baada ya kuanza kucheza.
Nafasi ya kudumu
Hakuna mchezaji ambaye anafurahia kama hachezi mpira. Kwa hiyo toka nilipoanza kucheza basi nikawa naifurahia kazi yangu.
mpaka mwisho.
Yes.
Na kipindi ambacho umetoka timu ya mtaani nini, wakati unatoka timu ya mtaani ambayo ni vijana umesema na Ndanda si huko, wakati unataka kwenda Simba, ni taarifa ulizipataje kwamba wanataka kwenda Simba?
Vijana ya Ilala. Ilala. Ndio.
Au unakumbuka una ushawishi gani ambao unakumbuka ambao ulifanya hadi ukahisi Simba anakutaka, au kuna mechi gani walikuona wao mpaka wakakuhitaji uende Simba?
Yes, swali zuri. Wakati nipo vijana tulikuwa na ukaribu sana na hizi timu kubwa Simba na Yanga. Kwa hiyo ikawa inatokea kwenye mechi za kirafiki.
Sorry, vijana yenyewe ilikuwa iko kwenye iko daraja la ngapi? La tatu la chini.
Daraja la tatu, daraja la tatu.
Ah, okay, yeah, tuendelee.
Kwa hiyo ilikuwa na uhusiano mzuri sana na timu hizi kubwa Simba na Yanga. Kwa hiyo tukawa tunapata mechi za kucheza nao mechi za kirafiki. Kuna wakati tunaenda Kaunda, kuna wakati tunaenda Taifa kucheza na Simba.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa mechi ya kirafiki kati ya Simba na vijana ya Ilala.
Ah.
Yes, ndio hapo ambapo nilionyesha kile nilichokuwa nacho mpaka mwalimu upande wa pili akashawishika, na asubuhi tu yake akanifuata mazoezini Karume na kuniambia twende kambini.
Mwalimu mwenyewe alikufuata yeye kama. Kwa hiyo usajili wako ni kutoka kwa mwalimu mwenyewe, sio ushawishi wa watu kwamba bwana sijui.
Mwalimu mwenyewe, mwalimu moja kwa moja, sio ushawishi wa watu.
Ah, bwana, kazi kubwa sana. Hongera sana kwanza kwa hilo. Hizo na hivyo inakuwa ni nadra sana na watu wa hiyo mali ni watu ambao wenye vipaji kweli kweli. Na kwenye hilo mimi da sina mashaka na wewe.
Sahihi.
Ndio mimi mpaka leo hapa ukiniambia katika wachezaji wangu hata uniambie ni wachezaji kadhaa bora wa Tanzania kwa kile nilichokiona kwako. Na sasa mimi yani
Mafulubeki bora
bora kabisa ambao leo kutokea kwa maana
Na bado yani sikuwa namba yangu ambayo nilikuwa naitegemea kuicheza, sidhani kama ningepata namba yangu halisi, sijui
unawe
ingekuwa na mara chache chache lakini nilikuwa napata muda nilikuwa naona nilikuwa naona kuna kazi ulikuwa unaifanya ilikuwa inaonekana.
ingekuwaje. Mara chache chache nilikuwa napewa, yes.
kwa sisi tunakufahamu vizuri, tunajua vizuri bwana.
Na kuna kitu kimoja ambacho nataka nijue kipindi wakati unacheza na kuona bro, wakati labda timu inashambulia, yani ulikuwa na uwezo wa kwenda na kurudi na kwenda ukienda unaenda kufanya vile ambavyo vinatakiwa viende, na ukiwa ukirudi kwenye kuokoa ulikuwa unakuja unaokoa, na ukiwa ndani kwenye midfield unafanya kitendo cha kimidfield.
Ndio.
Je, vile vitu ni vilikuwa vinakuja tu ama ni mazoezi ambayo ulikuwa unafanya? Na kama ulikuwa unafanya mazoezi, ni mazoezi ya namna gani ulikuwa unafanya kuweza kufanya kile ulichokuwa unakifanya? Sasa ni swala la kwenda na kurudi zile shana za mwake mechi nzima, na ilikuwa dikero kwenye benchi la mwalimu pale.
Vile vitu sio kusema vilikuwa vinakuja tu. Ni vitu ambavyo lazima ufanye mazoezi, uwe na pumzi ya kutosha, kupanda, kushuka, kaba, nini, kushambulia. Kwa hiyo siwezi kusema vile vitu vilikuwa vinakuja, ni vitu ambavyo kweli japokuwa na kipaji, lakini ilibidi nifanye mazoezi zaidi ili kuweza wanafanya kama vile kupanda, kushuka, kushambulia, kukaba.
Na mazoezi ya namna gani kwa unategemea mazoezi kwenye timu au wewe mwenyewe ulikuwa unajitoa, na kama unajitoa ni mazoezi ya namna gani, ulikuwa unafanya road work au kitu gani ambacho kilikuwa siri yako kubwa?
Kwa mazoezi kiukweli, nilikuwa najitoa sana mwenyewe. Japokuwa kwenye timu tulikuwa tunafanya mazoezi magumu, lakini huwezi amini mimi kuna wakati ilikuwa inafikia wananikuta nishafika mazoezini asubuhi na wasubiri wao wanakuja join tena tena. Kwa hiyo kiufupi ilikuwa ni jitihada ya mazoezi niliyokuwa nayo.
Na katika swala kitu kingine ambacho kwako kilikuwa ni bora sana ambacho mimi nimewahi kukiona ni swala ya kwenye mipira iliyokufa. Hii sio huko nyuma mpaka leo hii sometimes tunakutana kwenye mechi za veterans huko na nini. Naona ni yani mimi siwezi kusogelea mpira huko kuwepo labda imetokea tukio labda ni foul nini au penalty, siwezi kusogea kwa sababu ukiachana na heshima ya ukubwa wako ulikuwa nao pia na utaalamu ambao ulikuwa nao ambao naamini kabisa mimi mwenyewe umenizivia nako ni mazoezi kwa unafanya au ulijikuta tu upo napo.
Ndio. Cha vile kikweli nilikuwa nafanya mazoezi toka nilikuwa vijana ya Ilala. Kwanza nilikuwa na kawaida ya kufika uwanjani, nilikuwa najitahidi kupiga mpira mrefu na nilikuwa najitahidi kumlenga mtu aliyekuwa mbali. Kwa hiyo vile vitu nilifanyia mazoezi kweli mpaka vimekaa mpaka sasa.
Vimekaa
Kwa faida tu ya vijana wa sasa hivi, maana umefanya vitu consistency, yani mwendelezo tangu tu mimi tangu nakufahamu, tangia nakujua mpaka unakuwa rafiki yangu, mpaka tunakuwa karibu.
Ndio.
Yani najua umefanya kila siku nikikuona tokea tuko tokea ile pro mpaka rafiki mpaka kwa karibu vile tuko family, si ni watu ambao karibu sana.
yani toka bro mpaka rafiki.
Ni kweli.
Ulikuwa unajiandaaje maanake kuwa na ule mwendelezo wa kiwango kile? Maana si kile kiwango mimi nikiwaambia watu kuna fullback mnasema Dani Alves ni hamjawahi kuona Panucci.
Kabisa.
Mtu yote nikamwambia vile unajua hamjawahi kuona Panucci. Uzuri nimekushuhudia mwenyewe, nimekuja kukuangalia TCC vile mnafanya mazoezi na nataka ule tangu kipindi nakujua mpaka kipindi na tunacheza wote mpaka hivi tuko watu wazima.
Ya hatari sana.
Haujawahi kuwa kwenye kile, yani sija kwa bwana huyu sasa hivi mpira basi.
Amedrop.
Yani mimi mwenyewe nikikuona unacheza na wish da, kwa nini huyu brother asiendelee? Kitu gani kimekufanya kuwa bora hivi na ulikuwa unajiandaaje? Vipi umekuwa bora kwa faida ya vijana wetu wa sasa hivi mpaka mchezaji awe kwenye ubora huu?
Na asante. Mimi naweza kusema kama nilivyojibu nani mwanzo hapa Jabiri aliponiuliza. Ubora wa mchezaji siku zote ni katika ku maintain mazoezi yako unayofanya kila siku. Kwa hiyo endapo utakuwa na maintain mazoezi kila siku, naamini ya kwamba ubora wako hauwezi kushuka. Kwa hiyo mimi naweza kusema pamoja na kipaji nilichokuwa nacho, lakini mazoezi yaliniweka sana katika consistency ambayo nilikuwa.
Sasa na katika kipindi hicho ambacho umecheza, kumbukumbu zako yani ni mechi gani unakumbuka mechi ambayo ni katika kichwa changu haiwezi kuja kunitoka kabisa kwenye kichwa changu, ambayo ulikuwa unaiwazia na kwenda kucheza ulifanya vizuri yani,
Siwezi kusema
au matukio yale ndani mle ambayo yapo na
sahihi, siwezi kusema mechi ilikuwa mechi ziko nyingi ambazo nilizikumbuka, lakini mechi ambayo naona ilinipa wakati mgumu ni mechi ambayo tulienda kucheza Misri. Tulienda kucheza Misri na Zamalek. Ilikuwa katika hatua ya mtoano. Mechi ya kwanza hapa kwetu tulipata goli moja, alifunga Gabriel nakumbuka.
Emmanuel Gabriel Makusi
Yes. Mechi ya pili tukaenda kule kwenye marejeano. Ile mechi ilikuwa ngumu sana kupita kiasi. Sasa kipindi cha pili mwishoni wa jamaa kupata goli la kusawazisha, kwa hiyo ikawa ni 1-1.
1-1
Kwa hiyo tukaenda mpaka mwisho 1-1, tukaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalti.
penalty.
Na mimi kama ulivyosema mwanzo, mimi ndo nilikuwa specialist wa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Foul, penalty. Kwa hiyo hata penalti ilipotokea mimi ndo mtu wa kwanza kwenda. Kwa hiyo kilichotokea pale bwana, mimi nikakosa ile penalti.
Na ndio wa kwanza na watu wana imani na wewe
Na ndo wa kwanza na watu wote wanajua kabisa huyu. Kwa hiyo kiukweli pale yaani nilitamani hata hali zirejee chini. Kwa kuwa niliona sasa hapa nimeshawaangusha wenzangu.
kwamba watakuja na hofu.
Ndio mechi ambayo naikumbuka sana, yaani kwamba hapa nishawaangusha wenzangu, watakuja na hofu, muona, lakini kilichotokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaja tukapata ushindi. Ila nilipokosa penalti pale, kikweli ilinichanganya sana.
Ulikuwa kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza pale labda? Nini ulikuwa unawaza nini labda kitu gani kitakuja kinatokea?
Kwanza nilikuwa na sio kitu kunitokea, yaani kwanza nilikuwa naona kama nimewakosea wenzangu, alafu pili Kuna vitu vingi sana tuliwekewa, tuliambiwa, kwa hiyo nikaona da hivi vitu tunavipoteza tena.
Ahadi zile, ahadi.
Kwa hiyo da viliniweka katika wakati mgumu kwa pale wakati nilifikiria vingi sana.
Okay.
Yeah.
Na furaha yako ilikuwaje baadaye baada ya timu baada ya kuja kushinda, umeona umepasha pata matokeo tayari?
Furaha siwezi kusema ilikuwaje kwa sababu kila mtu alikuwa na furaha.
Eh, okay.
Ila kwa mimi nilikuwa na furaha zaidi.
Unakumbuka kikosi ambacho uliambatana nacho hiyo siku?
Nakumbuka vizuri. Nakumbuka vizuri.
Okay, nani labda kwa uchache labda ambao walianza ni nani?
Alianza golini, alianza Juma Kaseja, namba 2 nikacheza mimi Saibu, nambari 3 akacheza Ramadhani Masi.
Marehemu.
Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Timu yetu ile ilikuwa na wachezaji wa Tanzania watupu kasoro mmoja tu ambaye ndio huyo alikuwa Ramadhani Masi.
Alikuwa anatoka Burundi.
Anatoka Burundi. Ndio. Kwa pale kati akacheza Pawasa na Victor. Namba 6 alicheza Selemani Matola kapteni. Namba 7 akacheza Athumani Machupa. Namba 8 akacheza Christopher Alex. Namba 9 alicheza Emmanuel Gabriel. Namba 10 alicheza Yusuf Macho, 11 alicheza Makundi.
That cool. Ah, sio masiara watu jamani.
Yes.
Jamani, hawa watu wanaotajwa hapa kwa vijana wa Gen Z, kama mngebahatika kuwaona basi nadhani aisee kuna kitu mngejifunza kikubwa sana kupitia watu ambao sio ile bahati tulipata bahati kuwaona na walau kwa uchache, lakini da tulijifunza mengi pia kupitia kwao. Na katika wakati unacheza nafikiri una ni bro wetu nani Brother Salum, si ndio?
Ndio.
Je, katika wakati mnacheza mlikutana katika nani, katika game au alianza ukaja baadaye, wote mlienda wakati mmoja?
Yeye Salumu alitangulia. Salumu aliingia, yani alitangulia kile kipindi cha raundi ya kwanza. Tuseme yeye aliingia mwaka 99 mwanzoni mwa msimu 99 2000, si ndio?
Na usajili wa Yanga. Mm.
Ambayo ndio ile Yanga wapo katika klabu bingwa wakacheza na Zamalek siku ya kutoka 1-1 pale uwanja wa Taifa, sio 1 kitu kama hicho.
Yes.
Kwa hiyo katika ile raundi ya pili sasa, ile ya ule mwaka ule msimu wa 99 2000, mimi ndio nikaja kuongezewa katika kikosi cha Simba.
Uliofuata cha Simba.
Sio, unaelewa? Mimi nimeongezewa raundi ya pili.
Ah, okay.
Tuseme kwa sasa hivi wanaita dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Ah, ndio maana pia ilikutia hofu kama kujijua kama nimo ama simo, muda ule kama nikija kuachwa hapa inakuwa inaonekana nimecheza nusu msimu tu, yani nimeondoka.
Bana, asante sana. Maana nilicheza mechi mbili na kupuka zote na Singida United. Na zote niliingia kipindi cha pili. Katika msimu ambao nimeingia sasa.
Do.
Kwa hiyo ile nusu nzima ulicheza mechi mbili tu.
Mechi mbili tu.
Hiyo lazima ikutie maswali kidogo kichwani.
Yeah.
Alafu zamani ilikuwa hivi, ukiwa umekuja kwenye dirisha dogo au ndio umesajiliwa umeletwa, msimu ukisha hujacheza mechi nyingi lazima uwe na wasiwasi.
Eh,
Lazima na wasiwasi.
eh,
Sio sasa hivi, sasa hivi kidogo imekuwa imepunguza pressure.
na kama
Sasa hivi imesaidia sasa hivi hata mikataba, kwa sababu unajua katika sisi hata mikataba ile kukulinda hata kama umesaini labda miaka miwili lakini umecheza nini, yaani kwa wakati unakuwa mtu hata wasiwasi ni kweli.
Hamna sasa hivi.
kwa viongozi wanaamua bwana huyu kushoto tuachane naye, tusaidia chochote.
Huyu mtu achane naye. Yes.
Okay, tunakuja hapo kwa brother, ndio swali langu lija hapo. Wakati brother ametangulia, kuna muda alikuwa anapata wasaa kuku motivate kwamba bwana mdogo mpambana na wewe uje huku, au mlikuwa mkikutana mna story gani ambazo za kuna nini?
Mimi kwanza kiukweli wakati kaenda Yanga kiukweli mimi nilifurahi. Nilifurahi ndio afadhali kakaangu naye kupata timu kubwa.
Ile mtani kipindi kile na bro yuko Yanga,
Mtani unajidai kaka yuko Yanga. Kingine alichokuwa ananifanya mimi nazidi kupata hamu ya kucheza, kuna wakati alikuwa ananiita kambini, naenda kule kama Yanga, naenda kunaona mazingira, naona watu wanavyoishi.
unaona mazingira
Kwa hiyo nayo ile kama ilinichagiza na mimi kufanya vizuri zaidi.
na mimi niwepo.
Kwa hiyo Kusi naye alichangia katika moja ya kufanya mimi nicheze mpira katika timu.
Hapo sasa wakati wewe una experience umecheza Simba, una experience moja na kuuliza ya timu ya taifa sasa. Uliingiaje timu ya taifa? Timu ya taifa ilikuwaje sasa umeshaitwa timu ya taifa sasa hivi? So umeshaonyesha uwezo wako huku na ubora wako huku, sasa wewe ni mchezaji wa timu ya taifa.
Ndio.
Ilikuwaje kwa mara ya kwanza wewe unaitwa kuitumikia taifa lako? Hii ilikupa kitu gani? Mlijisikiaje mara ya kwanza sasa wewe ndio unaenda kutumikia taifa?
Mara ya kwanza unaitwa.
Kwanza nakumbuka wakati naenda timu ya taifa ya wakubwa, wakati ule nilianza timu ya under 20 ambapo walikuwepo Alikuwepo marehemu Kake kama mnakumbuka, sijui under 20.
Mkake namkumbuka.
Kwa hiyo under 20 tulikuwa vijana wengi, wengine nimewasahau kina nimewasahau, lakini watu walikuwa na vipaji vizuri. Wakati huo timu ya wakubwa bado haijafanyaje, haijaitwa.
Haijaitwa.
Kwa hiyo mpaka timu ya wakubwa inakuja kuitwa, tulitoka vijana wengi sana kutoka under 20
Kwenda kuja kuanza ile timu.
kwenda timu ya wakubwa. Ya, na wakati huo timu ilikuwa inajiandaa na hii michuano ya kufuzu michuano ya AFCON. Wakati huo tulikuwa tunaita kombe la Afrika.
Kombe Afrika.
Nakumbuka tuka join timu ya taifa na wale wakubwa ambao tuliwakuta pale, kwa sababu tuliwakuta mafaza wengi kidogo. Nakumbuka nilimkuta Lena Tusibole, japokuwa alikuwa hachezi mpira hapa, timu ya taifa ikiwa wakati alikuwa.
Alikuwa anaitwa.
Kwa hiyo katika ile michuano ambayo tumeenda kucheza, mechi ya kwanza ilikuwa tumeenda kucheza Benin.
Experience yake ilikuwaje?
Hapo wakati huo uzoefu sina shehe.
Kwa sababu ushatoka kwenye matoleo kwenye under 20 kwanza ndo nakuja huko.
Nilikuwa kwenye under 20 ndio nimepandishwa wakubwa.
Lakini kipindi hicho under 20 tayari ushasajiliwa Simba au ulikuwa uko Simba kwa tu kama mchezaji kijana kuja?
Nipo Simba. Umri ulikuwa unaniruhusu kwa wakati ule kwa under 20.
Ah, okay. Kwa hiyo na Simba unaenda bado bwana mdogo kabisa.
Nienda mimi na miaka 16 na miezi kadhaa.
Ah, okay.
Nakumbuka wewe na brother mwingine Machupa, wachezaji mmeanza kucheza mpira wadogo sana.
Ndio. Wadogo sana, ni kweli kabisa.
Miaka 15 mnacheza.
Basi tulipofika Benin, na kwa wakati huo ndio timu ya taifa sasa ndio inaanza kutengenezwa chini huku, kwa sababu kuna wengine tulienda nao kina Maxime kidogo alinizidi umri, kwa hiyo tukawakuta kina Meki humo, tukawakuta kina yule huyu, kuna mchezaji mmoja alikuwa Mtibwa namba 5, alikuwa anaitwa nani?
Meki.
Marehemu nadhani Mabula,
Bora.
John Mabula.
Mabula, John Mabula marehemu da marehemu.
Mabula, yes, Mabula.
Wote wale niliwakuta timu ya taifa. Kwa hiyo wale sasa ndio ikawa kama sisi wanatufanyaje, wanatupushi sasa vijana sasa. Na kweli huwezi amini, katika hiyo mechi ya kwanza na Benin mimi nilipata nafasi ya kwanza.
Ya kucheza.
Yes.
Na unaona hapo umetuambia Meki naye alikuwepo.
Na mechi
Na nafasi yako ni full back ile.
nafasi yangu
Ilikuwaje?
Ulianza ulipata nafasi ya kwanza ama uliingia baadaye?
nilipata nafasi ya kwanza mwanzo mwisho, mechi tulifungwa goli 2 pale Benin.
Ah, okay. Ah, okay. Ilikuwaje mechi?
Lakini hiyo mechi nakumbuka Mecky Maxime alianza kati kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa kati.
Ah, naye alikuwemo ndani.
Kwa hiyo kuna mchezaji mmoja alikuwa Mzanzibari, Mwinyi Alideo, kama ushawahi kumsikia, naye alikuwa pale.
Ah, okay.
Mtu mmoja alikuwa mzuri sana, ana mwendo fresh kabisa.
Fundi. Okay.
Kwa hiyo alicheza pembeni na mimi nikacheza pembeni.
Na hiyo ndio ilikuwa safari yako ya na mechi ilichezwa Benin, si ndio?
Ndio ilikuwa safari sasa ya timu. Mechi ilikuwa Benin.
Kwa hiyo hiyo inawezekana pia nilikuwa mechi safari yako ya kwanza ya kupanda ndege ama
Hapana, ndege ilianza kupanda na klabu yangu.
wakati uko Simba.
Bila Zamaleki
Ah, okay. Hiyo mechi ya hiyo ndio mechi ya Zamalek, ndio mechi yako ya kupanda ndege au ilikuwa safari ya wapi?
Hiyo lakini Zamalek ndege yangu ya kwanza kabisa kupanda naenda Mwanza na Simba.
Yaani ndege yako ya kwanza kabisa. Unaenda na Simba. Ujisikiaje hiyo siku?
Kwa kweli ndani nilisikia
Kesho bwana ndo unaondoka, usingizi ulipatikana kweli?
ni I say.
Ilikuwa siku special kabisa eh.
Ya, ilikuwa special mwaka 2000 yo naanza kupanda ndege.
Eh.
Nilifurahia.
Ah.
Basi toka hapo ndio ikawa mwendelezo.
Maana ndege yenyewe unaambiwa ukipanda moja lazima nyingine itafuata mbele. Hasa ukiwa katika tasnia zetu hizi kwamba nyingine itafuata bila shaka.
Ndio style.
azilifuata nyingi, zipo nyingi.
Kabisa. Na kitu kingine nataka kujua, brother alikopo yeye yuko Yanga, wewe uko Simba. Na kuna muda zinakutana Simba na Yanga, yeye yupo upande ule na wewe uko upande ule. Inakuwaje mle ndani kikitokea labda mmekutana FT 430 labda katika makabano ya kugombania mpira hivi, kuna hali gani wewe ilikuwa nakujia kwamba huyu brother hapa kazini au dafu ngoja nisiweke mguu brother nitamuumiza?
Ndio. Hapana, haikuwa hivyo. Ilikuwa sana kweli na shoka kweli, lakini kuna mechi moja nakumbuka Salumu iliniuma kama mimi ndugu yake.
Choka kweli.
Kwa Simba na Yanga hivyo hivyo, kuna mtu alimpiga kipepsi marehemu Said Mwamba. Kwa ile blaza ya kufurahia, alibidi aende akamwambie
Kaongea. Da brother, na kwa sababu yeye naye Said Mwamba alikuwa brother yake pia kiume.
alikuwa anko, sio blaza, ni anko kabisa kwa umri.
Anko.
Kwa hiyo ikabidi akamwambia. Na kweli aliniumiza kipepsi kidogo.
Ah.
Lakini Salumu akaenda sasa pale ndio ikaonyesha kwamba mtu anakaa na ndugu yake.
Ndugu yake na alafu na mbaya zaidi brother ile babe pia vile vile na kwaje unamletea mama mdogo wangu unyonge.
Damu nzito.
Ah, ise hatari sana. Na badala ya hapo labda mechi ilivyoisha alikuja na pole mdogo wangu, umekuwa vipi, unaendeleaje?
Hiyo mara nyingi tulikuwa tunakutana nyumbani kwa sababu wakati wote tulikuwa tunakaa nyumbani.
Ah, kwa familia na mzee.
Hamna mtu ambaye alikuwa anakaa nje ya nyumbani wakati wote sisi ndio tulikuwa nyumbani, bado wadogo.
Ah, mzee alikuwa ruhusu hicho kitu. Ah, na mzee alikuwa ruhusu hiyo hali ya mtu.
Na mzee alikuwa harusi, kwa hiyo tulikuwa tunakaa nyumbani, kwa tukirudi nyumbani wenyewe tunaambiana maneno yetu. Asubuhi tunaamshana bwana, twende bwana huko.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Okay, na mzee alikuwa anafarijia kiasi gani kipindi hicho kuona ni vijana wake, yani mnacheza timu kubwa hivyo, au nyumbani vile hali ilikuwaje nyumbani kwa familia?
Kwa sababu mzee alikuwa ameshatangulia mbele ya haki, kwa hiyo tukawa tunakaa na baba yetu mdogo ndio aliyetulea mpaka tumefika hapa tulipo, na yeye bahati mbaya akatangulia, lakini kwa kweli naye alikuwa anajivunia sana kwa sisi kwa katika zile timu kubwa.
Ah, okay. Ah,
Na nashukuru kweli alitulea vizuri kama watoto wake mpaka tumefika hapa, sisi tunamshukuru, alitushika.
kabisa kabisa. Ah, Mungu amrehemu. Na katika safari yako ya soka, uliwahi kucheza nje ya nchi?
Nje ya nchi kikweli sikubahatika kwa sababu kuna wakati nilipata nafasi ya kwenda South Africa kufanya majaribio.
Professional nini?
Kuna jamaa mmoja alikuwa anajitahidi sana katika kupeleka watu nje.
Mm.
Kweli tulienda kule, lakini sasa kilichotokea kukawa na mkanganyiko kati ya Simba na yule jamaa, kati ya jamaa na timu ya taifa, kwa sababu wakati ambao nimeenda kufanya trial huku Simba sikuwaambia kwa kweli, lakini sasa wakati huo naondoka huku nyuma, kumbe timu ya taifa ilishaitwa na mimi jina langu limo, ushanifahamu.
Eh, na wewe. Okay.
Kwa hiyo kilichonirudisha sasa kufanya nilipa wakati kule ni hiyo kuitwa timu ya taifa, na wakati ule sikosei alikuwa Kaijage ndio katibu mkuu, kwa hiyo akawa anawasiliana moja kwa moja na yule jamaa alikuwa anaitwa Aziz Sharifu.
Mm. Timu ya taifa.
Timu moja kama mkuu ndo alipeleka Costa watu kule South Africa. Kuna timu moja ilichezaga Costa South Africa inaitwa Free States.
Mm.
Sasa na mimi alikuwa anataka niende, bahati mbaya ndo akakutana na vikwazo kama hivyo.
Eh,
Kwa hiyo na Simba wenyewe nao pia ikawa hawataki kuniachia. Unajua bwana, ilikuwa ngumu sana yani kwa wakati ule kupata nili ya wenyewe walizidi.
kwa miaka ile ya professional hadi wenyewe walizie hela, lakini mwenyewe kutafuta timu nje na wao
Na sio hiyo, hata ofa zilikujaga bwana, lakini bado
Mm. Zamani wanasema vilabu hivi vikubwa vilikuwa vina ule utamaduni kwamba huyu akiondoka atacheza nani, huyu akiondoka mwingine.
atacheza nani sahihi?
Kweli kwa aina ile elimu ile kama ya sasa hivi vitu
nitakurequest haina maandalizi, labda mwandae mtu mwingine, si
Kwa sababu nataka kuamini hilo kwamba zamani watu walipata shida katika kwenda professional.
vinavyoenda.
Angalia hata kina Yusuf Macho na Teza John jinsi walivyoondoka ondoka mpaka walipata shida sana sana.
mbilinge lazima iwepo, lazima kuwa na mbilinge kidogo.
Walipata sana shida na vilabu vyao. Kwa hiyo ndio ilikuwa tatizo kubwa sana ambalo ilifanya hata sisi wakati tusipate kwenda kucheza mpira.
Sasa na kuna kitu ambacho niliwishi siku moja nikikutana na wewe nikuulize hichi au ni kwamba kuna miaka ambayo nyi huko Simba nafikiri mlikuwa mna sometimes ile mna group mna bwana mechi imeisha, labda mnaenda sehemu. Of course mimi nilikuwa nakaa maeneo ya Magomeni Kagera, kwamba ulishikaji wenu kwamba ulipitiliza.
Sahihi. Sahihi. Sahihi kabisa.
Mimi Magomeni Kagera pale sehemu nilikuwa nakaa nilikuwa nakaa na karibu na Shan Rashid Maki yetu ng'ambo ya pili, mimi niko hapa Asmani Machupa na kina Sekelo Barnaba sasa pia kwa Katandale
Ndio.
Eh,
marehemu. Nafikiri muda mwingi nilikuwa naona sana mnakuwa around ile kundi ile pamoja. Ile ilikuwa ni nini? Ni mapenzi yenu tu kutoka kwenye timu au ni washikaji ambao mlikuwa mmejichagua au ilikuwaje? Maana mlikuwa mna tusi hata watu 8 7 mnakuta sometimes mko pamoja.
na wote mkiangalia kwenye timu wote mnacheza.
Ni upendo tu mlikuwa nao au ilikuwaje? Na wote mnacheza hivi.
Mimi naweza kusema wewe ulikuwa upendo. Upendo ulikuwepo kwa sababu ya wakati mtu anaweza kumtembelea mpaka nyumbani kwa familia yake, anakuja kwa familia yako.
Yes.
Kwa hiyo ni upendo ambao ulipata katika generation yetu ile tuliokuwa nayo, kina Shiani, kina Machupa, sijui kina nani. Upendo ndio ulikuwa karibu. Na mpaka leo bado upendo ule tunao.
Kuna kitu ambacho unataka kukifahamu kutoka kwako.
Ndio.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nikiwaona kipindi kile, haswa wewe mmoja wapo ambaye ulikuwa unanifanya na mimi nafikiri hata hapa nilipofika mimi nilipata hamu ya kucheza mpira, yani ni vitu ambavyo hata vya mtaani ambavyo nilikuwa naviona hususan kutoka kwa wewe na wale mabraza wengine, lakini hususan wewe katika swala la kunyuka, yani kuvaa, yani mavazi yako ulikuwa unavaa, ni mtu ambaye alikuwa uko smart sana, unapendeza, mdundo mkali, ukionekana muda wote yani uko smart. Je, ile hali ni kuna mtu na wewe ulikuwa una copy kama sisi tulikuwa tuna copy kwako, au ni hali tu ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unayo, yani unapenda tu kupendeza vile na vile mtoto wa town Ilala?
Ile ni hali tu ambayo mwenyewe nilikuwa nayo. Ile ni hali ambayo mwenyewe nilikuwa nayo. Kwa sababu kwanza napenda sana kutembeza muda wote. Kwa hiyo na kingine kilichonichagiza zaidi ni kitu ambacho kilifanya niwe hivyo kuonekana smart. Pia nilifunguliwa duka la kuuza nguo. Nilifunguliwa pale Mlei na kakaangu mmoja mkubwa Hussein Swedi Gaga, maarufu kama Gaga. Yaani tunaweza mpira Qatar. Kwa hiyo wakati huo sasa mimi niko vijana ya Ilala, sina cha kufanya, akaona bora nifungulie sehemu ya kuuza nguo pale Mtaa Grey.
Okay. Ah, okay.
Mtaa Grey na Kongo nimeuza sana nguo pale. Nimeuza sana zaidi ya miaka 4 pale nimeuza nguo.
Ah. Ah, kwa hiyo unaweza kubalance muda wako unauza.
Kwa hiyo nguo, nilikuwa nazijua, kwa hiyo hata nikivaa kwangu mimi labda nilikuwa naona kawaida, lakini kwa mtu mwingine
Kabisa. Kwa baadaye ulipofika kwenye nani huko kwa wewe mwendelezo wako na mzigo tena unaingia muda wote mtamu, yani kwa hiyo unavaa kile ambacho unakihitaji.
ndio mwendelezo vile vile. Ewa, sahihi. Sahihi.
Da, I said nilikuwa na enjoy sana kipindi kile kuwa nikuona brother.
Sahihi.
Katika maisha ya mpira kuna yale maendeleo ya tunapata ndani ya mpira. Mimi nataka niulize kuna maendeleo gani? Yaani makubwa na madogo, aidha kuna lazima kuna familia, mtoto na nini na vitu vingine. Hivi vyote vinaweza vimeletwa kwa sababu ya mpira. So hiyo sisi ni vioo, tunaweza tukapendwa na watu na mpira. Mimi nataka nijue kuna mafanikio gani ya hayo niliyouliza, kama vile watoto na mambo mengine.